Nafikiri kwenye tukio la jana halikuwa bao halali, ilikuwa ni offside clearly kabisa, ilikuwa inaonekana hivyo kwa sababu Pacome Zouzoua aliuingilia mchezo. Yaani pale alipaswa yeye kuganda kusimama. Baada ya kwamba wakati Max ana mpira, Pacome yuko kwenye eneo la kuotea, alipaswa kusimama pale pale, asifanye movement yoyote. Lakini kitendo cha kufanya movement yoyote tayari anauingilia mchezo. Sasa hiyo hairuhusiwi ukiwa kwenye eneo la kuotea kuingilia mchezo. Ndio maana wakati mwingine wachezaji wengine wanaweza kuwa kwenye offside position afu mpira ukachezwa yeye akasimama. Kwa mtu ambaye hajui anaweza mbona mtu anasimama? Lakini anasimama kwa sababu anajitengenezea mazingira ya yeye kuwa safe kwenye eneo alilopo, lakini anamtengenezea mazingira mlinzi wa timu pinzani au goalkeeper kufocus na tukio. Sasa ukianza kufanya movement, maana yake unamfanya goalkeeper au mlinzi au mchezaji yoyote kushindwa kufocus na tukio, anafocus na wewe. Akifocus na wewe, maana yake tayari unahesabika kwamba umeingilia nini? Mchezo. Kwa hiyo automatically kama ni shambulizi lile lilitakiwa kufa pale pale. Kwa hiyo waamuzi jana walifanya makosa kwa sababu waliruhusu bao ambalo halikupaswa kuwa halali, wakalihalalisha kuwa bao halali.
Halali.
Lakini mimi kidogo kuna kitu nataka najiuliza tu. Kwa nini kwenye siku za hivi karibuni Simba akicheza na Yanga waamuzi wanafanya makosa mengi ambayo yanaifanya Yanga inufaike kuliko Simba Sports Club?
Ndio. Kweli?
Kwenye mechi za hivi karibuni.
Michezo mingapi hivi karibuni?
Kuna mchezo wa jana, kuna dabi alichezeshaga Kayoko kama unaikumbuka ile. Unaikumbuka eh? Unaikumbuka vizuri?
Yanga akashinda.
Yanga akashinda. Kuna ile dabi iliyopita ambayo Yanga kama alirudisha bao alirusha mpira kutoka nje. Kuna penalty ambayo Kibu alipaswa kupewa, haikutoka. Umeelewa eh? Na ni mechi ambayo ilikuwa inasababisha kuna penalty mbili ambazo Simba ilipaswa kunufaika nazo, hakuzipata. Kuna kama mechi tatu ambazo waamuzi wamefanya makosa ambayo Simba walipaswa kunufaika, lakini Simba hawakunufaika, wamenufaika Young Africans. Sasa katika hali ya kawaida mechi za dabi ndio huwa mechi ambazo zinakuwa na tension kubwa na concentration pia kwa waamuzi inakuwa pia ni kubwa. Sasa kwa nini waamuzi wakose concentration kwenye matukio yanayohusu timu moja tu kwenye dabi? Ndani ya kwenye ili tukio la Simba kufungwa mara 6 mfululizo, mara tatu inatokea situation ambayo inafanana. Ni jambo ambalo kidogo mimi linanifikirisha kwamba nini kipo katikati ya hayo mambo. Yes, sometimes inatokeaga situation kama hizo kwamba timu inaweza ikawa inanufaika sana na makosa kutokana na ukubwa wake na pressure ambayo wanaitoa mara nyingi kwa waamuzi, lakini inavyotokea matukio ya timu kubwa zinakutana halafu ni moja inanufaika zaidi kuliko timu nyingine kwenye matukio na hiyo, lazima uweke question mark. Kuna wakati Madrid waliwahi kuhoji, unajua Barcelona kuanzia mwanzoni mwa msimu mpaka mwishoni mwa msimu wapinzani kukutana na Barcelona wanapata kadi nyingi zaidi kuliko wapinzani hao hao wakikutana na Real Madrid. Kuna wakati Real Madrid walianza kuquestion, Barcelona akasema kwa nini, mbona nyie kwenye Champions League wapinzani wanapata kadi nyekundu nyingi kuliko mkicheza nao kuliko timu zingine? Umeelewa? Kwa maana kuna watu kuna reason wakati mwingine wanaziweka ambazo kwa mtu katika jicho la kawaida unaweza usione kama ni reason ya maana sana, lakini ukikaa ukifikiria vizuri kuna kitu unaweza ukakigundua hapo. Simaanishi kwamba waamuzi wanatumika na Young Africans, simaanishi hivyo, lakini lazima tujiulize maswali kama binadamu, kwa sababu sisi sio roboti kwamba tunaendeshwa. Tunatazama na tunaona na tuna uwezo wa kufikiria mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Kwa hiyo nimejaribu tu kujiuliza kama binadamu wa kawaida kwamba kwa nini mara zote Simba kutana na Yanga waamuzi wanafanya makosa mengi ambayo yanaiathiri zaidi Simba kuliko kuiathiri zaidi Young Africans.
Okay, sawa. Twende kwenye mchezo mzima kiujumla. Ni timu gani ambayo ilicheza vizuri zaidi jana na ilikuwa ina deserve ushindi?
Hakuna ambaye alicheza vizuri unaweza kusema kwamba alivutia watu wengi kwa asilimia kubwa. Sio Simba, sio Yanga. Kiujumla wote walikuwa katika kasi ambayo haikuwa ya kuridhisha.
Ndio maana nilizungumza hapa, nakumbuka jana kwamba ni mechi ambayo naona itaamuliwa zaidi na wachezaji wale wale ambao walimaliza na hizi timu msimu uliopita. Na of course tuliona maliziaji wa bao alikuwa ni Pacome Zouzoua, mmoja wa wachezaji bora wa Yanga msimu uliopita. Kwa upande wa Simba tunaona matukio mengi yalikuwa yanaonekana ya mwisho yanaonekana kwa Kibu Dennis Prosper ambaye naye alikuwa msimu uliopita mmoja wa wachezaji muhimu pia. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya kuendelea kuwasubiri hawa wachezaji wageni mpaka wa blend vizuri kwenye hizi timu ili watoe kitu ambacho ni cha tofauti na chenye ubora wa hali ya juu. Timu zote zilianza na miundo ambayo inafanana ya upangaji wa kikosi. 4-4-2 wote walikuwa wanatumia kwa asilimia kubwa. Lakini kwa upande wa Simba wao walikuwa wana nguvu ya ziada katikati mwa uwanja, walikuwa na watu wawili ambao ni Yusuf Kagoma na Alassane Kante ambao walikuwa wanawasaidia sana sana mabeki wa katikati wa Simba katika kutengeneza mashambulizi kwenda mbele. Lakini kwa upande wa Yanga wao muundo wao wa kupanga kikosi tunaona katika ile tunasema katika ule msingi wa safu ya viungo kulikuwa kuna Azizi Andambwile ambaye alikuwa anaweka cover mbele ya Ibrahim Ahmad Bacca pamoja na Dickson Job. Na wote hao walikuwa ni muhimu sana kwenye timu kwa sababu kwa upande wa Yanga tunatambua mashambulizi yao ni ya hatari sana na wana watu zaidi ya wawili ambao wanaweza kukupa madhara makubwa kwenye eneo lao la ushambuliaji. Kwa inabidi uwe na watu wawili wa kujaribu kuzuia hizo njia za hao watu. Sasa Simba walikuwa na roho mbaya zaidi. Hao watu wawili wakawapanga katika position ambayo Pacome Zouzoua ndiye alikuwa ni hatari kutoka upande wa kushoto wa Dar es Salaam Young Africans. Tunaona kuna nyakati ambazo Simba wakianzisha mashambulizi kwa kutumia watu watatu, kwa maana Pinpin Camara na mabeki wawili wa katikati, Kante pamoja na Yusuf Kagoma wapo karibu yao kwa mbele, lakini wapo karibu yao zaidi, ili wanapokuwa wanamiliki mpira wakiuachia kwenda kwa kina Mpanzu ama Jean Charles Ahoua mbele ya kwenye safu ya mashambulizi, wao wapo katika position ile ile, ili hata kama mpira ukipotea wanajua kabisa watakaokuja ni Pacome Zouzoua upande wa kushoto, Max upande wa kulia, wataweza kuwazuia kwa namna yoyote ile, na ndio walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kipindi cha kwanza. Makali ambao walikuwa wanakosa Simba kwenye safu ya ushambuliaji ni jinsi ambavyo Dese Mukwala alivyokuwa akicheza. Inawezekana ilikuwa ni plan ya Fadlu Davids kumwelekeza Dese Mukwala kukimbia zaidi maeneo ya pembeni kuliko katikati mwa uwanja. Ila kwa macho ya haraka haraka unaweza kusema kwamba alikimbia zile purukushani za wale kina Dickson Job pamoja na Ibrahim Ahmad Bacca, lakini ni mikimbio ya kiufundi aliyokuwa anaifanya ili kuwakosesha utulivu wa kawaida tu mabeki wa Yanga, kwa sababu itabidi wamfuate yeye, ni mtu wa mwisho katika safu ya mashambulizi ya Simba. Wakati huo huo itabidi wabaki kwenye maeneo yao kuzuia mikimbio ya Elie Mpanzu ama Jean Charles Ahoua katikati mwa uwanja. Lakini kote huko sasa Simba walikuwa hawana makali ya kutosha. Naweza kusema pengine pia hata pressure ya Yanga kwenda kuwazuia wachezaji wa Simba pia ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu kwa mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala inapaswa beki uwe makini muda wote ili uweze kumzuia vizuri, na kitu ambacho alikifanya Israel Patrick Mwenda kilikuwa ni cha hali ya juu. Alimzuia kwa asilimia kubwa Elie Mpanzu, akapunguza nguvu ya makali ya mashambulizi ya Simba, kwa sababu Elie Mpanzu tunafahamu sio mtu ambaye utamuona yuko mbele muda mwingi, lazima atakuwa anashuka pia chini kuchukua mipira. Sasa akishuka chini maana yake anamsaidia Jean Charles Ahoua. Kwa unakuta sasa Jean Charles akishuka akidrop chini kabisa kuja kusaidia kujenga mashambulizi ya Simba, mtu ambaye anatakiwa aconnect naye kule mbele naye amebanwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Simba wakawa wanakosa kujiamini, lakini wakawa wanakosa na ile tunasema ile ncha ya kuathiri eneo la ulinzi la Yanga kwa sababu ya watu wao wa mtu wao mmoja wa kwanza katika eneo la juu ambaye ni Elie Mpanzu alibana kwa asilimia kubwa, na wakati huo huo Alassane Kante na Yusuf Kagoma licha kwamba walikuwa wanazuia mashambulizi ya Yanga kwa asilimia kubwa, lakini na wao nilikuwa naamini tena hasa Alassane Kante nilikuwa naamini ana uwezo akasogea kumpa support angalau Jean Charles Ahoua, lakini kwa sababu ya uhatari wa wachezaji wa Yanga ilibidi viungo wa chini wa Simba wawe na discipline katika kumiliki mpira, na hapo uachia mpira pia wawe na discipline ya kubaki katika maeneo yao kuwazuia Yanga. Sasa wakati Simba wakihangaika kutengeneza mashambulizi yao kuanzia nyuma, na ndo nakumbuka pia kauli ya Melis Medo kusema kwamba Simba wanapiga sana mipira mirefu alafu hawachezi ile mipira ya pili ambayo ni second balls. Kwa nini walikuwa wanapiga sana mipira mirefu? Jinsi ambavyo Yanga walivyokuwa wanazuia kuanzia juu, walikuwa wanaweka pressure ya hali ya juu. Kwa hiyo hauwezi ukiwa mchezaji wa Simba, hasa katika muundo wa timu ambayo ina mchezaji mpya kwenye safu ya ulinzi kama Rushine De Reuck, manake nyinyi wote hamna chemistry ya kuweza kuvumilia ile pressure ya watu wa Yanga wanapokuja na mkapiga pasi zinazokuwa ni sahihi bila kubutua butua. Lazima tu mtaingiwa hofu, kwa sababu tunaona kuna namna ambayo Yanga sasa hivi wanazuia kwa nguvu sana, hasa katika maeneo ya katikati. Kwa hiyo ikawa lazimisha sasa ni Pinpin kama atakupiga mpira mirefu kumtafuta Dese Mukwala au Rushine De Reuck naye kupiga pasi ambayo hakujipanga kuitoa kwenda katikati mwa uwanja. Unampa mtu kama Alassane Kante pasi ambayo hakujipanga kuitoa naye anaipoteza, manake Simba ipo kwenye hatari ya kushambuliwa muda wote. Umeelewa vizuri? Sasa kama Yanga walikuwa wanapata hiyo advantage ya kuweka pressure na kuchukua mipira haraka, kwa nini hawakuwa wakizitumia kwa kupata nafasi nyingi za kufunga mabao na kuzitumia? Ni kwa sababu katika eneo ambalo Prince Dube alikuwa amesimama hakukuwa na mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuipokea hiyo mipira ambayo ilikuwa inapatikana baada ya kufanya hiyo pressing, na mashambulizi ya Yanga akawa ni imara zaidi. Mtu aliyoanza karibu na Dube jana ni huyu Mzanzibari Mudathir Yahya. Kuna wakati unaona paka Romain Folz akawa anamwambia push push, viungo hapa kuchukua mpira, pokea mipira, yome mipira, sogea katika eneo mpatie support Prince Dube, lakini hakukuwa na hicho kitu. Mimi naelewa pengine ni hayuko sharp, hana fitness ya kutosha, kacheza mechi za kutosha msimu uliopita, CHAN pia kacheza tena under pressure, mchezo ulikuwa unafanyika hapa Tanzania, pressure ilikuwa ni kubwa, lazima adeliver.
Uchovu, yes.
Mchezaji tena uje umtegemee katika mechi za klabu ya Yanga utakuwa ni uongo. Kwa hata alipotoka sabu nilielewa hayupo sawa kwa ajili kutimiza hayo majukumu. Akaja kuingia Momo Doumbia. Kwa kidogo akaja kusaidia saidia angalau kuinvite pressure na foul za kadha wa kadha. Kwa hiyo mbele kwa Yanga kukuwa na makali kwa sababu Dube hakuwa na msaidizi mzuri. Mechi ya Wananchi Day, kwa nini kulikuwa kuna hatari katika mashambulizi ya Yanga? Kwa sababu ya Ange Celestine kuwa upande wa kushoto, kwamba wakihangaika Yanga kufanya pressing ya Dube pamoja na Sheikh Hamis, wana mtu ambaye anasukuma mashambulizi ambaye alikuwa ni Ange Celestine Ecua.
Yaani kama jana.